Leo tunakuja kucheki mashine hapa ya kibabe na ni picha moja kali sana. Tapenda mwenyewe kama ushawahi kunifuatilia vyema, natumai advertisement yake umeshaiona. Ni mwaka 1910. Mwaka 1910 kitambo hiyo. Ndo tunaanza leo mwaka 1910. Kuna mtu mmoja mzee wanamuita Houshu. Fika katika mgahawa fulani kwa ajili ya kuweza kujipatia angalau kinywaji na kuweka roho safi.
会的，
Akamwita mhudumu kwa ajili ya mipango maalum.
这里
Anasema kutokana na mipango ambayo inaendelea, hata hivyo kuna baadhi ya vitu bado sijavielewa katika hii sehemu.
光啊，
Mheshimiwa, hata mazingira ya hapa leo sijaelewa, lakini mtu katika mkono wake kidole cha mwisho kina kucha moja ndefu sana.
也没
Cheki kwa umakini. Lakini ghafla akataka kufanya kitu, akatapika.
用这种伎俩
Anasema hii msosi ya leo sijaelewa, na hisi hapa kutakuwa na kitu kibaya kwa upande wangu.
下毒。
Cheki, huyu jamaa ana hisia za hatari mzee.
你的好日子到头了。
Anasema na maana kwamba wataka kunishtaki mimi eti nimekuwekea kitu kibaya kwenye hiyo chakula. Ghafla pale pale kausha meza. Ni kweli kumbe hawa watu katika huu mgahawa sio watu wazuri, hawakuwa na malengo mazuri na huyu mtu. Yes, ina maana kwamba alikuwa anataka kumwangamiza. Na ndio maana jamaa kinywaji akasema ama mazingira ya leo hayaelewi. Bwana, sasa tena kazi. Kachomoa sana sasa. Nataka kumwangamiza lakini we huo ukucha sasa. Aise, anafaa sasa. Tubukiza namna hii. Krishna. Haya sasa, yana anapitisha kwenye shingo mazima. Cheki mambo. Kuja tena, bado hajakata tamaa kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kuweza kumwangamiza. Lakini huyu mtu hafai, ana skills za hatari. Rusha juu panga mzee. Bamizwa, katobolewa namna hii. Huyu ndo alikuwa ni mwenye mgahawa katika hii sehemu. Sijui kama ilikuwa ni issue ambayo wamemchezea ama vipi, sijafahamu. Lakini hawa watu walikuwa wanataka kumwangamiza huyu mtu, lakini pale pale kuna charia anaona haya mambo yote. Sasa anakuja.
你杀了我爹，
Anasema pumbavu, nimuua babangu na umefanya mengi sana mbele ya babangu. Nataka kusogea kavunjwe. Na maana huyu mtu kumbe ni mtu hatari sana na anafanya mauaji, na ndio maana wakataa kuweza kumwangamiza. Hawa vijana wapo kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Yes, baba na baba. Hii mashine ni shida. Ha. Dogo akata anajisaidia peke yake, anataka kuweza kutobolewa, lakini ghafla ule mkono kakamatwa.
师兄，
Mheshimiwa. Bwana wanamwita Bwana Shifu.
师弟，
Mheshimiwa Bwana Huoshu. Vipi bwana? Wanafahamiana, ni watu ambao wanafahamiana.
好，岂能失约？
本是你我二人相约比武，可你刚刚似乎干了件大事。
这帮人鬼鬼祟祟，想要设计下毒害我。再说，也是他们先动的手。
Haya, kama naona kwamba kuna mission ambayo imekuleta hapa.
才半
Anasema vipi? Kwa nini unaamua kuweza kufanya mauaji namna hii kila siku?
两，
Ni hatari zaidi. Uwezo wako na skills zako ni kubwa sana. Huwezi kupambana na watu kama hawa.
今日亲眼所，
Hii ni hatari kwa upande wao na kwa upande wa raia wote ambao wapo katika sehemu hii ambayo yani ambao
竟是如此。
师兄，
wanakuzunguka. Kama unazungumzia kuhusu nini?
如今也都
Ikiwa wao wanataka kuweza kuhatarisha maisha yangu, mimi nitaweza vipi kuwaacha? Na nikiwa mimi ni mwenye master mwenye kuweza kupiga vizuri kung fu, kwa nini waweze kutaka kunishtaki kwa mabaya ambayo wao wanafanya?
圣明。
Yaani kwa mabaya ambayo wao wanatamani kuweza kunifisagizia mimi?
当年你父亲老
Kama kweli kabisa wewe ni mtu mwenye kuweza kupiga kung fu sana, lakini siku zote lazima uweze kutafuta mwenye kuweza mwenzio ili uweze kuchallenge naye, sio kuweza kuwaonea watoto kama hao.
武强身，不信。如果你赢了我，
Ina maana kama hata uweze kuchallenge na mimi, sijamaanisha hivyo, lakini ukihitaji pia fresh.
我都必须答应我一件事，
Ina maana huyu mzee anajiamini sana, ni master mmoja, yani master mmoja mwenye uwezo mkubwa sana, Bwana Shifu.
我也会取了你的人头。
好，
Asema sawa, nimeelewa maana yako kiundani zaidi.
那我就当。
Ngoma kageuka namna hii. Sasa tena kazi. Hai, jamaa sana anajiweza. Sema yeye ana kidole chake kwa cha mwisho, mzee ni hatari zaidi. Yes. Master alikuwa anapita pita tu njia namna hii. Baba na baba. Aha. Ngoma ya hatari mzee, ana staili za hatari. Cheki mambo anakuja namna hii kama upepo. Akapunch. Ha.
Nasa hapo kwenye mti mzee. Chaki jamaa alivyokuwa na nguvu za hatari. Bonyeza mwanzi mzee kachana. Sasa wakati mwanzo unaanguka, jamaa kachuma ya jani mzee, hadi jani ni silaha. Kata anakuja kalikataa namna hii. Azunguruka namna unywele wa baba. We! Akapakiwa sasa hiyo kichwa cha kimambo. Kibo gumi moja. Jamaa aliguna. Se. Chupu chupu. Atoe pale ambako yeye mwenyewe aliweza kupapasua kwenye ule mwanzi.
师兄
Anasema kwa kweli skills zako ni kubwa zaidi.
输了。
Na hakika naamini kwamba umenishinda.
好，
Ina maana uwezo wake jamani mdogo kuliko mzee mzima. Haya basi, nashukuru kwa hilo pia. Mimi hacha niweze kuendelea na safari yangu. Hamna shida, kila mtu aweze kuendelea na safari yake. Aache kuweza kuonea watoto ambao wanaendelea kuishi katika sehemu. Hasa akikumbuka eti uwezo wako ni mdogo, uwezo wako mdogo, yale maneno yanajirudia katika kichwa chake.
既是
Na siku zote waga anajiamini na hataki mtu yote aweze kumshinda katika masuala ya kung fu. Hiyo kwake ni ngumu sana. Sasa huyu master hatari.
一两百两。
Uwezo wake ni mkubwa sana. Akaona wewe siwezi kumwacha hivi hivi. Maneno akiwa anajirudia kichwani mwake, akachomoa pipe. Ikapigwa ngoma moja. Sijui kuhusu maisha ya mtu. Anaita Angry Fist, ngumi la hasira. Ya ngumi ya hasira wewe. Yaani ukisikia ngumi ya hasira ni ligumi kweli. Haya. Unaambiwa kwamba ni siku kadhaa zimepita baadaye. Yaani baada ya tukio hilo naweza kasema kwamba ni mwaka mmoja baadaye. Hii ni mwaka 1911, maana hiyo tukio lilitokea ni mwaka 1910. Twende sambamba hiyo baba. Haya, tunakuja katika kamji kamoja hapa. Kama kawaida tupo katika mji wa Guangzhou. Hiyo ni China hiyo baba. Leo tunakutana kabinti kamoja wanakaita Shishi. Akabinti wanakaita Shishi. Kanapiga piga tu picha namna hiyo. So Shishi yule wa wapi yule, sijui ni nani huyo. Hamna Shishi kwenye magrupu yule sasa pasumbua kinyama. So yule. Huyu Shishi wa Kichina. Haya, mimi Shishi. Akatana piga piga kamera namna hii, kuna vitu maalum ambavyo anaviandika na maana yeye alikuwa ni mwandishi wa habari. Mara ghafla hapa kuna wizi alikuwa anamdoa doa, wakamkwapua kamera yake. Hapa pembeni kuna chalio anamuita Shanwa. Sasa inabidi aweze kumsaidia binti. Sasa tunaenda wapi? Bila aweze kukacha, uchalia fai. Oh. Ana uwezo mkubwa na yupo speed bala. Akakamata mti. Mbavu nusha hiyo mzee. Akadaka. Kabla tu mzee. Ikapigwa ikatua juu. Akamata. Akavuta mkanda anapiga namna hiyo. Sasa hata anataka kamera kama kwa acha kukimbia, wazidi kumkimbiza dogo. Oya, hii mnaitaka? Mnaitaka ya kwenu? Akaribu haribu mboga za watu maskini ya Mungu huko mtaani mzee. Hiyo ni karibu hiyo kwao kabisa hapo hapo karibu na kwao. Vipi hiyo mnataka? Hiyo hiyo. Akatoa haribu haribu mishikaki na kwambia anatafunisha mishikaki. Pilipili. Wewe mpuze. Kama watu pilipili ya kutosha hata wanapiga biashara zao. Akaribu dogo ya kutosha. Wewe mpuzi, shawa. Wewe shawa mpuzi. Mjinga kabisa. Mama. Anakuja tena akapiga na meza. Ila kata na kimya ghafla akatereza. Wewe kwa mwangalifu. Kamela kaenda juu maskini ya Mungu. Kamela binti wamwita Shishi. Kuna Shishi na kuna Shishi. Utofauti huo. Bwana ikapiga chini. Kibo.
没，
Umeona mtoto wako alichonifanyia?
在你
Akasema subiri kidogo mheshimiwa. Akaambia hapana, mimi siwezi kuacha hivi hivi. Hii swala lazima niweze kuliongea kwa nguvu.
太了，
Yaani unasubutu vipi kuweza kuniharibia biashara yangu wewe? Laana suma nimepambana miaka 12 kutengeneza biashara yangu hadi sasa hivi sijatoboka, lakini bado anakuja kuniharibia. Sasa mama anapiga ukae kimya kidogo.
那么多年，
Ni yule mama ambaye ameweza kuharibia biashara yake. Ni mkali kinyama, anakuja nyumbani kwa Biachari.
当啊，聪明，
Akaanza kufoka. Yaani unasubutu vipi wewe mjinga? Mara ghafla kaja mama yake na huyu dogo. Anabidi dogo amfuate mama yake kwanza.
走着，
Kuna shida gani sasa? Kaja na kuku mle. Yaani mama na mtoto akili yao inafanana. Wewe subutu vipi kwanza kumlaumu mtoto? Staili gani ya madam? Mbona sielewi eti?
你
Wewe funga mfungo, hii ni staili ya kuku.
老傻，
Wewe, Losha, kachinje wewe.
哎，没见啊，
Wewe madam, wewe mpuzi.
的，
Yaani mtoto wako ameweza kuharibu bidhaa yangu. Unazungumza kuhusu nini wewe?
哦，这我小寡妇，那你不是寡妇吗？你个老寡妇！
Sasa madam yuko hapa akaambia bana, mimi sifahamu hizo habari za kuharibu biashara zenu bana.
小寡妇，
Mimi niko hapa kwa ajili ya mipango yangu.
毛病，指点
Sasa wewe madam wewe, ikiwa umeharibiwa biashara yako inabidi ukashtaki polisi, sio kwangu mimi.
杨教父说书吗？
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wangu vizuri na mafunzo, na naamini kabisa kwamba nimemfunza vizuri aweze kufanya kitu kama hicho. Na wewe asubiri basi.
善良，
Mtoto huyu na imani ana adabu ya kutosheleza. Kwa upande wangu hawezi kufanya vitu vibaya na ananisikiliza. Wewe
光
ni vitu umefungwa zipu, umetanuliwa mdomo mama. Unaongea kama kitu gani? Si utoke.
我
Utoke ukapambana na hali yako. We mimi naambia kesi imeingia kwa mama mzee.
谁生了谁管，我来担。
Aisee, baba kweli kila mtu na mtoto wake.
还有你们
Haya zaa baba uone uchungu mtoto.
送
Haya basi nabidi tuweze kutoka hapa. Basi alimkoromea yule mama. Lakini sasa licha ya kumkoromea yule mama, huyu mama naye anataka kutenda haki. Akatulia zake usiku mzee. Hakuna kulala. Usiku wote.
老傻，
Asema Losha, unafikiri mpuuzi huyu Shawa ni mtu wa kumsamehe hivi hivi kirahisi kwa matatizo ambayo amefanya?
你说小马这
不是，
Huyu ni wa kumpa adhabu ikiwezekana hata siku mbili tu. Lakini mheshimiwa, muone huruma, hata anaumia pale.
看呢，
Upande hata dakika kadhaa umwachie apumzike. Kama lakini huwezi mwachia dakika kadhaa, atakuwa hana adabu. Kila siku atakuwa anafanya fujo, wakati mimi nimemwambia sio anafanya fujo. Lakini sawa sawa. Hamna shida bana, maana anafanya fujo dogo, anaambiwa asifanye fujo, kumbe kakiwa kiduguri hapo juu. Hiyo ndio adhabu ya Kichina mzee. Huko Bongo na chapa kiboko mpaka anaenda mbio, sijui kwamba utajifunza nini.
错是吗？
Haya, dogo akawekewa adhabu ya kutosha kubeba kiburungutu juu sijui kijungu iko hapo, siku kutasimama mbu. Kula kofi mzee. Chi. Eh bwana, hii ndio anaita Angry Fist, ni bonge picha. Oho, naomba utulie kwa makini sana, utapenda mwenyewe. Haya, baada ya yote kukakucha bwana. Mambo yote yakawa fresh, lakini leo dogo ameingia katika ofisi fulani, anachora chora namna hii.
也有。
Anasema hii imependeza kweli kweli. Na maana watu wakiona itawanogea. Anazidi kuvuta rangi, anachora bala. Yuko busy. Sema kaja binti tunamuita Shishi. Ashangaa ofisini kwake, alafu kuna mtu. Huyu jamaa anachora kobe kwenye gazeti.
你怎么又是你？
We mpuuzi unafanya kitu gani?
今天样报，
Ina maana unaamua kuharibu biashara ambayo tayari nimeshaitengeneza na inatakiwa kwenda mtaani.
姑娘，我有个疑问。
Misi. Nafikiri hiyo sinapendeza. Inapendeza wapi wakati hii inaenda kusomwa na watu wenye akili zao, lakini wewe mwisho wa siku umeweza kuchora nini hiki? Misi. Anasema huyu ni kobe kipekee sana kihistoria, atapoingia mtaani watu watapomsoma watapata vitu vingi sana.
阳光
Unaona, hata hapa juu maandishi ambayo yameandikwa ukichanganyisha na huyu kobe ni vitu ambavyo vinaendana sana.
是个头，
Wewe subiri.
你到底
Yaani hapa amenipanda kichwani. Wewe unazungumzia kuhusu nini?
我是正义的话，
Ina maana mimi nimezidi kuboresha na kuongeza utamu kwenye gazeti, lakini bado naendelea kunifanyia hivi.
争霸赛，
Wakati mimi hakuna mtu yote atanigusa kwa sababu napiga sana.
妈，
Umeona mambo hayo? Wewe mpuuzi wewe, toka hapa.
你让我
Niende.
这个严某一他哥，我们这报社也是开不了多少。
Ina maana kwamba wewe hujapenda hii. Hii ni kitu moja safi sana. Na itapendeza.
我就是来主，
Wewe angalia tu tukasambaza huko, au kama hutaki basi.
哎，
Akaanza kuharibu, ni uchokozi tu.
让你当
Kama hataki basi hana maana.
停！
Wewe subiri basi.
你是猪，
Wewe mpuuzi, yani haki ya Mungu walai, yani process ambazo ziko ni za umuhimu sana.
所以则道貌岸然，抓捕开设大，
Lazima raia wazifahamu. Hii process ambayo iko mu raia lazima wafahamu. Sasa wewe unaanza kuharibu na kuwapoteza, tunafanya kitu gani? Sasa sawa.
七爷
Sawa misi, hapa kidogo nimekuelewa bana. Kajachalia tena, sijui akili yako ina nini we mjinga.
到底是谁？清楚，
Akili yako sijui yani imeenda wapi?
然后
Pumbavu, atoka hapa.
是来
Ah, sawa nitafanya hivyo.
老傻的朋友哦，介绍我来的。
Nitafanya hivyo. Hamna shida kwa sasa hivi. Naomba unisamee bosi. Sitarudia hivyo.
来找工作的
Inaonekana adabu una. Haya, tuungane sasa. Uniite bosi kwa makini. Ah, wewe subiri.
是我哥，
Lakini utatubu madhambi yako.
老傻，
Kumbe huyu binti Aliwachukua vijana, alikuwa anafanya kazi hapa. Yaani alikuwa anafanya kazi hapa ya usafi, kusafisha safisha. Sasa Chali akili yake inamtoshaga mwenyewe, akaanza kuharibu haribu, mara ghafla mzee anakuja.
来晚了。
Wewe mpuzi, wanamuita Alosha.
哎呦，
Umefanyaje haya yote umefanya wewe? Akamwambia Messi.
木
Samehe tu huyu bwana, aliendaga Milembe akarudi juzi tu.
认识没我
Akili yake iko sawa, muda wote anaweza kufanya kitu kibaya. Yaani inapotumaga ndio hivyo hivyo.
从小我就
Naomba tu mheshimiwa uweze kumsamehe huyu.
饶过他这一回。您是留洋回，
Lakini sina imani kwamba atarudia tena baadaye.
他就有什么工作？
Sawa mheshimiwa, naomba tu ufanye hivyo. Sikudhani kama atakuja kufanya hivyo kwa sababu sisi tuliomba kazi ya kusafisha, lakini yeye amekuja kufanya hivi kimakosa. Haya, umsamehe tu.
马爷，欢迎加。
We shawa. Haya basi, nikusamehe.
我呢，
Lakini sasa usirudie tena haya mambo.
给你
Hamna shida.
是完。
Nataka nikufundishe kitu kimoja amazing sana, wewe mwenyewe utapenda.
那明天呀，
Na utapokuja kurudia ndo siku ambayo nitakung'oa meno yako mbele. Ah, she. Sasa mimi umsamehe kweli kweli, sio msamehe nini tu. Wewe mpuzi wewe. Ah, wakapewa fursa ya kufanya tena kazi. Wako madirishani huko mzee juu juu. Hao ni kazi yako kupiga usafi. Kama bro vipi?
就对，
Yaani wewe waga unaleta leta tu fujo.
这回可到
Na unaleta yaani una mambo mengi sana.
外国人那词儿
Hakika tutapoendelea hivi natumai kwamba sehemu zote tutakuwa tunafukuzwa tufanye kazi kwa amani.
差不多。
Wewe unaanza kitu gani? Ilikuwa tu ni show ya kawaida ile, omba sahau yani. Kazi sio mchezo mzee, madirisha wako juu ya gorofa wanapiga usafi, lakini ghafla pale pale kuna jeshi la polisi linaingia katika sehemu hii. Hii ni sekta maalum ambayo inatengeneza magazeti na binti anahusika katika masuala.
你们这谁？
Anasema tunataka tutambue gazeti hili aliandika nani. Gazeti aliandika nani? Haya.
我们上官
Ni gazeti hapa limeandikwa na nani? Inatakiwa lifahamike nani ambaye ameandika, kwa sababu lina process ambazo zimeandikwa ndani si za ukweli.
事实
Kuna habari ambazo zimeandikwa si za ukweli. Habari hizi ni habari gani? Anasema ina maana kwamba mnatangaza habari ya kwamba kuna watu wanavuta madawa kulevya katika sehemu na kuna watu wanasambaza madawa kulevya. Hii habari sio kweli.
办报写文章，
Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kudili na misingi ambayo, yani taarifa ambazo fake zinaenea katika sehemu ama katika, yani katika raia mtaani huko.
办让你们现在是大清朝，
Ikiwa tutamkamata huyu basi itakuwa ni fursa nzuri sana, na ikiwezekana tutafunga hata kiwanda chenyewe hiki.
在广东
Sasa kama yeye ina maana ndo anahusika na hii mambo, basi hakuna kuweza kuachwa mtu huru.
是要听上头的。
Na tunaendelea tena kusema
写报纸的那，
ikiwa zitaendelea hizi habari kutangaza habari za uongo katika taifa letu kwamba kuna madawa ya kulevya wakati hakuna, tunahakikisha wote tunawaua, adhabu chache wanapewa.
否则我就以
Na maana kwamba mtu ataadhibiwa kifo kabisa. Yes. Hii hapa itakuwa ni fundisho kwa wengine wote.
等一下，
Subiri kidogo mheshimiwa. Binti amekuja.
我写的，
Anasema ni habari gani? Nimezisikia kwa muda mrefu sana kwamba kuna magazeti ambayo tumelipata ambalo halina habari za ukweli ndani yake.
你们诋毁本官，
Na hii habari imetoka katika sehemu.
诋毁
Sasa mheshimiwa, hii habari ilikuwa ni imetoka kwa upande wangu mimi, na mimi ndo naweza kuiandika kwa umakini sana.
福州的
Sidhani kama itakuwa na uongo ndani yake.
不大。
Tafadhali kwa hukumu hawa itakuwa ni ina maana kwamba unajidhihirisha ni wewe.
好聊聊吧。
Sasa yote ambaye ameandika habari za uongo anakamatwa. Mkamateni mara ghafla, subiri. Kaje jamani ndezi.
草民见过总督，还不能
Jamani, naomba tu mumsamehe. Hizi habari labda niliweza kuziandika mimi wakati huo yeye alikuwa hayupo.
一伙的，
Ina maana nini?
看就是好，
Asa mheshimiwa, yeye hahusikagi ya mambo, waga ananiachiaga mimi.
将他叫我和他
Mimi ndo nachapisha mipango yote. Niliweza kuongelea habari, niliweza kuongezea habari ambazo sio za ukweli kwa ajili ya kuweza kulinogesha gazeti zaidi.
等解决完这。
Hebu twende. Ah, wewe sasa umedanganya wewe afu unataka ndio hapo sasa. Mkamateni huyu binti, itakuwa huyu ndo alosababisha huyu. Kamate. Kamata, kamata. Kama yeye ndo anahusika na hii kiwanda, anahusika na hii kampuni, bila kamata. Lakini ghafla dogo hakukubali. Yes. Ha, anamwachaje sasa binti aweze kwenda? Bwana, anachapa huyo. Oho. Kaianzisha bonge ya vurugu ya hatari.
Oya, vipi hiyo? Aise, kitambaa yangu ya kufutia umeichana hela ana. Kuja tena kaikataa. Kachua hapo chini mzee. Chota mchanga. Ah. Oh bwana. Ghafla mashine nakuja kagonga mtu. Haya sasa patamu kapanda mwenyewe mkula, mkuu wa jeshi la polisi.
我看你是来
Ina maana kwamba unataka kuvunja sheria haya? Kama sheria ya wapi bwana?
样的，
Ile habari ilikuwa nje ya matokeo ya magazeti kabisa ni. Hebu acha tuende.
那我就不客气了。
Anasema sitokuruhusu acha uende, kuacha kwenda. Lazima nikushike. Mbavu. Anashikikaje sasa? Yes. Anakamatika dogo. Zito. Ah. Haya baba. Kija tena. Bwana kapanda naye. Kama jaka barabara. Anakuja namna hiyo. Iona hiyo kataa. Pasua pasua hiyo meza mzee.
你这父母官，
Ina maana kumbe mheshimiwa anafanya kweli. Maana muda wote walikuwa wanafikiria mimi nafanya utani.
就你我比划，我今天就成全你。
Hapa hakuna utani, nipo kwenye kazi. Nahitaji niweze kumkamata mtu ambaye amefanya uhalifu. Asema nasubutu vipi kusema hayo?
是有娘，
Kama ndio, sasa akaanza kumpandisha dogo hasira. Akuja na ligumi hilo. Hiyo. Bwana. Kagongwa pamoja kati mzee baba eh. Baba.
你这父母官，竟
Sasa akatoja mwangu.
然还想跟我比划，我今天就成全你，教训你这个有娘生没娘养的畜小子！
Alijua labda ni masiala. Kumbe jamaa ndo ameshawaka. Na jambo ni serious kabisa. Ndiko ambako sasa akaanza kupandisha hasira ya hatari.
走，
Twende kazi. Gumi hilo baba. Bwana. Hatari wanaume.
找死啊！
Mbavu kabisa. Kuja tena mheshimiwa, mheshimiwa. Mheshimiwa bana, bwana mkubwa anamuita Lonsha.
是没
Amekuja akamwambia bwana, hii imeombwa msamaha kutoka huko.
人的。
Hebu jaribu kusoma angalau unaweza kupata vitu kadhaa.
你没事吧？
Uko sawa? Ase. Baada ya kupata hiyo barua akasema pumbavu kabisa.
是婉珍小姐，
Inaonekana kabisa wamepata fursa kuweza kuachiwa, lakini duka hili halitoweza kuachwa wazi kamwe.
之后安分守
Lazima sheria ifuate mkondo na ikiwezekana duka hili litafungwa
所有。
mpaka pale ukweli utakapoweza kupatikana, ndiko ambako litaweza kufunguliwa baadaye, lakini kwa sasa litapigwa lock.
如果再有人，别怪我。
Kuna barua ambayo imeletwa basi imewapa kidogo angalau. Sasa pumbavu kabisa. Hatimaye ile duka ama ile sehemu ambayo ama kile kiwanda ambacho kilikuwa kinatoa magazeti kilipigwa komeo. Manake hapa haparuhusiwi tena kufanya kazi. Yes, basi akatoa chali yangu akabebana na mzee mzima mwita Losha. Lakini binti hakuwa na jinsi.
听说在报馆门口英雄救
Wakabebana akatoka. Lakini sasa huko upande wa pili watu wakaanza kusemeana story bana.
陆家小姐的
Bana watu wamepigana magumi huko mtaani.
遣散
Si yule chali wanamuitaga bwana mkubwa wanamuita Shawa. Piga mtu kinyama. Sasa nyinyi mnazungumzia kitu gani? Ah, bana hamna shida. Basi story za Shawa sambamba na hiyo kampuni kuweza kufungiwa zilikuwa zinazungumziwa. Huku mama akikasirika sana. Mtoto wake huyo kaza kendana anapiga usafi.
站住！
Hebu subiri hapo.
嗯，
Mara amenuna. Dada akajua mama hajafahamu labda.
我听说你和燕青天
Ana maana hata uniambia leo hujafanya fujo.
是
Ndio sijashambulia mtu aina yote.
哦，
Oh,
天天出，
Lakini wewe nimekutetea tu juzi, lakini unafanya fujo sana mitaani wewe.
然后我从
Ningekuacha tu angekufumua siku ile angekupiga piga hivi.
第一做人
Lakini nataka kuniambia leo ina maana hujapiga mtu huko.
英雄救美，
Mbona kuna story fulani nazisikia sikia hivi?
练功
Hebu niambie, nipe hadithi kwanza. Jiangalie kwanza.
啊！哎，你让
Wewe unasubutu kupita siku bila kufanya fujo kweli wewe? Jinga wewe, umekwepaje mpuzi? Kuja mama. Mama. Subiri nikuonyeshe leo. Takuonyesha msungo mkubwa. Tamaki. Mama ni hatari.
哥，馆是隶属朝
Kaka anasema hatimaye ofisi imeweza kufungwa.
准备立宪，所以啊，对洋务格外
Ni mzee, ni chari mmoja
了总理衙门来管理洋。
wanamuita Bwana Chen.
崇文馆就是隶属
Chen Jingjing, Chen Jiangjiang, lakini tumuite Bwana Chen.
培养一些水师。
Haya, ni mdogo wake na binti.
既然有这层便利，
Kutokana na taarifa ambazo zimetoka kwa sasa, ni habari mbaya ambazo alikuwa binti amezisambaza. Inasemekana ni hivyo. Kumbe hizo taarifa zilikuwa ni yani zimeweza tu kuletwa.
呀，户
Yani maana yake ni taarifa ambazo sio kweli binti ajisambaza. Nasema sio kweli.
还得害
Sijaweza kuandika habari ambazo wao wanazifikiria, lakini kiundani zaidi niliweza kugusia kwamba nchi yetu inasemekana kwamba inagusiwa gusiwa na uhalifu wa madawa kulevya.
再说。
Na hii habari ipo, lazima iweze kupatikana. Basi nitakukampani, usijali mdogo wangu. Akamwambia sawa. Haya, huku sasa mtu na mama yake we. Hawa wenyewe ndala tupu, yani wamepatana.
我错了，再也不闯祸了。
Ina maana wataka kuniambia hakuna fujo yoyote ambayo umeitenda kama mama?
你又
Bado na wasiwasi na mimi?
说给你的
Sio na wasiwasi vipi?
这几句话呢？
Kwa sababu wewe ni wa pekee sasa hivi, ni mmoja tu umebaki wa pekee. Sina mwingine wa kuweza kunipoza.
1000遍也太多，
Sawa mama, sasa wewe subiri.
900。
Mbavu kabisa, nataka kosi.
那就800遍。
哎，你，
Inafikiri kitu gani?
哎，我告诉臭小子，小时候
Yaani wewe ni mjinga wewe. Lana sumaka. Nimepata habari yako kiundani zaidi.
了解上兰州大
Yaani mara tatu umeshaanzisha fujo.
伺候，
Alafu hizo fujo mimi sijawahi kuzisikia.
现在呢，
Hivi nakumbuka mambo mengi sana ambayo yanatokea kila siku hapa.
为的是啥呀？
Unaona hali yetu jinsi ilivyo.
你啊，你看你
Wewe mjinga. Yaani unazidi kuleta fujo, unafikiri kitu gani? Unafikiri tutaishi wapi pindi tutakuja kuzoefishwa biashara yetu ya kuuza pombe?
活呀啊！
Wewe fikiri. Mtoto anacheka tena anagombezwa. Yaani unapogombezwa unacheka tu, yani mpuuzi kabisa. Adhabu nitakayokupa leo. Subiri. Adhabu nitakayokupa leo. Mama unafanya nini?
东西，
Una adabu ndo maana.
娘，小
Mama, unapeleka hapo sasa vitu vyangu? Utajua mwenyewe pa kwenda.
子干嘛呀？
Maana adabu huna. Shika, utaondoka hapa maana mimi sitaki kuweza kuzofika.
娘，
Tao nikimbie kama baba yako alivyonikimbia.
你快你下来，我好
Sasa mama, mimi sijafanya kitu wote lakini mama niko tayari kupata adhabu yako.
当卖一砖钱呢。
Nipe adhabu hata nyingine, lakini usinihamishe, nitakaaje mbali na wewe?
啊，我知道，
Siwezi kukaa mbali na wewe mama bana. Usinihamishe hapa. Naomba tukae wote.
什么都听你的。
Kweli kabisa, ni adhabu unavyojisikia wewe.
吧，字儿是不够的，你还得顶顶坛子。
Niko tayari. Haya, ndugu amekubali kuadhibiwa. Mama, we
好，
anapambana.
法口诀，你可要听好了。一月
Basi inabidi aweze kumpa adhabu.
身，
Anasema adhabu hii umeifanya mara moja, lakini leo utatumikia mara mbili.
就是告诉你，
Yaani anajidai, amemweka mwenzake amejifunika kwenye mwamvuli.
在千
Yote ni kwa ajili ya kuweza kumwadhibu dogo.
招招
Hizi ndo adhabu za wenzetu. Hapo alipo yupo juu mzee, yuko juu. Lakini sisi huku anaambia ukivunja hiyo kitungi unalipa mara mbili yake, yani hata mara nne utalipa.
功夫
Yani itakuchapa hata viboko. Usithubutu kuvunja na nataka uiweke juu ya mti. Sasa mama, nitaweza kweli?
是闺女，
Taweza, ni ngumu hiyo. Lakini hiyo ni ngumu, inaweza kaniumiza eti.
都
Ashuke hapo juu afu aweke juu hiyo juu ya mti alipotoka yeye. Haya, subiri nijaribu, subiri, subiri.
完全
Natakiwa nivute pumzi za kutosha.
画的
Alafu hapo ndiko ambako nitaweza kutoka na kuruka. Lakini mama, subiri.
册子。
Muda wote unasubiri kitu gani? Angalia yuko juu.
手绢里的。
Oh, mama naogopa bado. Kuruka. Asikize, Mungu wangu, pombe ya watu. Ai, sasa fanikiwa kuiweka pale juu. Yes, haya, hii ndo adhabu ya wenzetu. Huku Tanzania tunapigana. Wakati kurusha ile boksi, mama bara kuangalia vizuri. Ile ngumi alivyorusha namna hii ikawa inakuja katika akili yake. Hizo staili ambazo anaruka dogo ni staili ambazo mama akimwangalia kwa umakini kuna vitu ambavyo vinakuja ndani ya kichwa chake. Anamuwaza mzee mmoja kipindi ambako anapigana na yule jamaa. Na mwisho wa siku kumbe ile risasi ilimshambulia. Yes. Kumbe mama ana mawazo, huyu mtu alikuwa anamfahamu.
Nani yake? Mama, shida nini?
娘，
Mama, muda wote unakuaga na mawazo ya kushangaza, sikuelewi unawaza kitu gani?
娘，是不是又想我爹了？
Mama, au utakuwa unamuwaza baba nini? Niambie kama unamuwaza baba.
林残月，
Ameenda wapi?
无言
Miaka yote hii
思，
sijamuona.
但鞋地
Niambie basi hata ukweli kidogo.
于连者谁？
Itakuwaje? Alipotea poteaje huku mlipokuwa mnasafiri?
存心聊自痴，好歌幽兰曲，缘情终不移。
Yes. Bwana ni shida. Story ndefu sana. Na maana kwamba yule mzee aliweza kushambuliwa.
不是让
Lakini ukitulia kwa umakini sana, jamaa anaambiwa kwamba baba yake alisafiriji huko
哦，
的功夫
kimazingira ya kutatanisha, alipotea, hakumuona hadi leo.
会有志青年，
Bado story anaendelea kumkabidhi, hata sifahamu kwamba nini kilitokea mbele yake, lakini kung fu ni kitu pekee ambacho mwanangu unastahili kukifanya, yani manake anastahili kujifunza ili uweze kujilinda usije ukapotea kama babako.
你要对功夫。
Alafu pia hakikisha usipende kuleta fujo mtaani.
儿子一定
Naelewa mama, wala mna shida, na nitaifanyia kazi hiyo kitu.
受人。
Sitoweza kufanya fujo tena. Nitatetea mnyonge ambaye anaonewa kupitia kung fu yangu. Basi dogo ni kwenda kujifunza tu kung fu na mambo mengine asonge mbele.
多吃点。
Maana anaambiwa kwamba ni njia pekee ya kuweza kujisaidia asipotee kama babake. Babake amepotea kimazingira ya kutatanisha.
我们王爷听说这
Wakati huo tunasonga mbele huko. Huku kuna watu kadhaa ambao wanaongea, sema vipi kuhusu mzigo?
人的这批货
Asa mzigo umeandaliwa vya kutosha na unatakiwa uweze kusafirishwa.
在广州港滞留，日后提走转。
Ina maana usiku wa leo inabidi uweze kuondoka. Itakuwa ni fursa nzuri kwa sababu mheshimiwa tayari ameshaweza kutukabidhi kila kitu. Nasema sawa.
不过这准运，
Unafikiri huu mzigo utagharimu kiasi gani cha pesa ambacho kitaenda kupatikana huko?
这万一要是被查，
Yaani kiasi gani ya pesa? Nasema pesa mingi sana.
好，
Sawa sawa, basi hapo ndiko ambako tutakula cha juu na mambo mengine yatasonga mbele.
大家一起。
Ama vipi bwana? Ni chess, ni watu wawili ambao wanafanya business. Alafu business yenyewe sijaelewa ni business ya gani. Wanakula maisha kinyama. Pale ambako panauzwa pombe kwa mama yake na mzee mzima anamuita Shawa. Asa vipi misi?
小马在吗？
Asa vipi Shawa yuko wapi?
里边请。
Yuko ndani. Mama yuko bize kinyama anapiga zake usafi, wateja wakija wa enjoy, wanywe pombe, waburudike, maisha safi.
小马的
Asa ni misi Shishi.
啊，梅姨您好。
Nini?
青青姑娘。
Asema Shishi kunya. Karibu na ukae. Karibu kabisa. Kama mna shida, kaa enjoy.
小马啊，小马，
Shawa yuko wapi? Shawa. We, Shawa.
小马，
We, Shawa.
青青姑娘，
Asa Shishi kunya yuko hapa. Misi Shishi yuko.
你好，青青
Vipi? Poa. Misi, tukaandalie kinywaji kidogo uweze kunywa huko. Asante. Mama kafurahi kaja hata shemeji, hata mkwe. Oya. Ndio wakati wake nini?
骗，
Tayari ni ushakuwa mwanangu.
茶，
Mama anaongelea nini? Hamna shida. Jamani.
娘，要不
Mama, unaweza kwenda kuandaa msosi mzuri? Unazungumzia nini msosi? Mama nenda sasa, dogo atoa nafasi aongee na binti.
娘
Mama.
啊，
Aya. Jamaa akaona losha, akaona mheshimiwa. Sasa ukaacha tu jamaa akamhudumia mgeni, mambo mengine akasonga mbele. Ukaendelea biashara nyingine huko, twende bana. Kamburuza. Bana niache sijamwaga.
别喝。
Ukimisi ingine utaniambia niongeze, sawa? Sawa mheshimiwa. Wewe shenzi. Mtoto wake. Mna shida, mna shida, mna shida. Tunywe.
小马，你
Anasema sawa.
Vipi?
是正式邀请你，
Sasa kutokana na mambo mengi sana ambayo umenifanyia, basi sasa natamani niweze kuungana na wewe tufanye kazi kwa pamoja.
能理应担当起护。
Na kakaangu pia ameweza kushukuru kwa kuweza kunisaidia.
可能你我微不足道，
Basi na imani kuweza kuungana na wewe kwa sasa. Yaani maana yake sio kama mfanyakazi wa nje, yaani kufanya naye kazi za siri za ndani.
无愧的。上次看到你和颜青天周，
Anasema kama uko tayari basi tuweze kuungana pamoja.
所以
Vipi? Uko tayari kuungana na mimi? Tuwe mapartner. Tunafanya biashara kwa pamoja, yani maana yake watu ambao wanaungana kwa pamoja. Mission zao itakuwa ni moja. Mambo mengine yasonga mbele. Basi bwana wakapeana mikono, na maana kwamba ni watu ambao tayari wameshakubaliana na watafanya kazi kwa pamoja kuanzia sasa. Binti ameelewa, amemwelewa sana na anajua huyu atamsaidia sana, maana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kung fu.
前面有家医馆，
Sasa inabidi tupate ripoti kutoka hapa, kwa sababu zile ripoti ambazo zimetokaga mtaani zilisemekana kwamba sio kweli, na mwisho wa siku duka letu likafungiwa.
里却干着贩
Hasa ripoti inatakiwa zifahamike kweli, na maana kama watu wakapiga picha huko ndani, basi hamna shida.
吃着，
这，
Ina maana kuna ripoti ambayo alizitangaza.
我都学会了，没问题。
那你小心一点。
哎呀，没问题，相机不会给你摔坏的。
Hizi ripoti zilifahamika kwamba ni za kudanganya. Sasa nataka kuzifahamisha ni ukweli. Sasa Charia anatakiwa aende kupiga picha huko ndani. Kuna hoteli moja. Hii hoteli inasemekana ni hoteli ambayo kuna biashara zinafanyika za alama.
病的吗？
是来
Yes, basi wakati huo
要给谁抓？
珍珠糕，
dogo ameingia akamwambia bwana vipi? Nataka huduma bwana.
珍珠膏有。
Nataka huduma ya asili. Kuna lugha za siri siri unaongea. Ina maana huko unapoenda kuingia ni kwa siri sana. Akatoa hizo pesa. Haya sawa. Kaandikwa hapo, mheshimiwa ni huku. Kuna huduma ya siri ipo huko ndani. Sasa mheshimiwa akakaribishwa bana. Hamna shida. Kumbe lengo lake ni kuja kuchukua taarifa nyeti na kupeleka sehemu husika ambako binti atazichapisha picha husika, sababu ni maandishi tu alikuwa ameandika, basi bado picha zilikuwa hazijapatikana. Sasa anaingia huko ndani na ni chumba cha siri. Wanaingia watu, yani kuingia tu pale mlangoni lazima uingie, yani vitu ile. Unajua zile biashara za kimagendo. Mnagongeana tu vikakaka. Maisha yanaenda. Unakohoa unafanya hivi basi maisha yanakuwa yanaenda. Basi akaribishwa ndani mheshimiwa. Watu wako ndani mzee anakula ganja ya hatari, sijui ni unga.
鞭炮啊，
Maisha ni safi sana.
那
Haya basi mheshimiwa, unataka ipi? Mzuru mrefu kidogo? Wewe subiri kidogo. Subiri nivute pumzi. Yes. Jamaa moshi wa hatari unajua. Sasa hata navutaga madubwana. Atakuja kuletewa vya kwake. Sijui ameagizia ni kitu gani. Kwambia ni chumba cha siri huko. Watu hapo bize kinyama na kula mambo yao. Sasa akaona asubiri. Kumbuka anataka kuja kuchukua taarifa. Aanze sasa kumute, aanze kula sasa kile ambacho kinahitajika. Kaanza kupiga picha. Ghafla akafungua mlango huyo, baada ya kupata picha kadhaa zitaweza kumsaidia hizi. Binti anasubiri huko nje. Ametulia huyo. Mara ghafla jamaa analeta vipi? Ameenda wapi huyu? Ni mteja mpya amepotea. Yes. Hata kuingia chumba kingine achungulie nini kinaendelea. Akapiga picha bana. Ay, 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 tumbo, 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 mheshimiwa, tumbo. Choo kiko wapi? Nimechungulia humu ndani nikajua kuna choo, kumbe choo kiko wapi mheshimiwa? Nataka choo.
在那啊，谢谢老板。
Ah, choo iko huko. Asante mheshimiwa, asante sana. Ai, tumbo hii nimekula mama makande. Laana huyu. Basi hata choo akapitia huko. Dirishani binti huyo. Wewe.
小马，
Wewe vipi shawa? Akarusha kamera sasa anaipeleka chini. Ushahidi upotee fast hata kama atakuwa atakamatwa huko. Good hiyo. Okay. Binti kama ona wanasomaga sana English kwa hiyo wanajuaga ile okay.
这批货质量不错。
Haya basi, mambo fresh. Wakati huo kuna mizigo pia inasafirishwa. Inaingizwa kila kona mzee. Yes, twende sambamba. Mwanangu unaambia kuna biashara za haramu ambazo zinasonga mbele katika huu mji.
点儿，慢点，慢点。嗯，大人，
Wanaoendesha biashara ni wale waheshimiwa ambao wanasemaga usiku watafanya hii kazi kwa makini sana.
大人，
Hasa mzigo wa leo umekuwa ni mwingi sana. Hakika hii inatakiwa ifanywe siri.
新进
Atapoweza kubuma itakuwa ni hatari zaidi.
直呼往这儿送
Maana hawa nje bado hawafahamu kwamba ni nini ambacho kinasafirishwa.
的话，国际咱们之间也做不成生意了。
Ni biashara asili, cheki kazi. Asa pia mheshimiwa ameweza kutoa mzigo wa kutosha. Usijali kijana, hii kazi ni rahisi sana. Akatoa binti ametulia zake hapa anamsubiri mzee mzima, waliediana hapa ndiko ambako atakutana. Baada ya jamaa kumaliza kazi yake huko, kupata fursa ya kutoka. Ghafla mluzi. Yes. Binti anashangaa, Shishi. Yes.
青青，
We, shishi.
哎，
We mpuzi. We.
青青，
We shishi. Kabinti kako hapa.
了，
Nasema vipi? Umechukia?
你知
Umenitisha huko, umenitisha.
不知道我
Hata ukuweza kunijali kwa lolote.
为了脱身，
Umenishitua huko kama ningeweza kushtuka nguvu.
怕他们就这么盯上你了，
Mbavu kabisa. Jamaa anacheka tu. Vipi? Unacheka nini sasa?
这么担心
Kama nimechoka kwamba eti niwe mwangalifu juu yako.
我的事儿啊，全
Hiyo ni kazi kubwa sana.
还不是怕
Asema vipi kuhusu kazi? Akaba kazi imefanikiwa.
你家里。
Kwa sasa tuangalie inakuwaje.
看来我是白担心了，
按照你说的，我说把那些羊羔子全部都
Ina maana kwamba unatakiwa ukweli husika ambao uweze kuonekana mbele ya jamii.
假装比划。
Na hapo ndiko ambako maana siku zote haki itapoonekana mbele ya jamii, hamna gani hiyo pesa yenyewe kasome. Haki itabaki haki na pesa itabaki kuwa pesa.
不出去啊。只不过我们报社现在情况有点复杂，
Anasema subiri sasa tuende na tuangalie kitu gani ambacho tutakitengeneza ambacho hata nchi itafaidika.
下工作。其实那
Na imani baadaye kutakuwa na vitu vyote vitakuwa vizuri, mji utakuwa mzuri, watu wataishi kwa amani. Ya ameganda tu. Shikaji ameganda tu.
啊
Hii hapa ni ya kipekee sana kwa ajili yako.
的，是给你道谢。
Nasemaje? Hebu iangalie.
好，
Basi ni mwendo wa kubonya msosi.
好吃。
Tamu kweli kweli. Haya, taarifa za upande wa pili, wakati wa vijana wameshaweza kuitenda kazi kwa umakini sana na hatimaye wanatakiwa sasa waweze kuuliwa.
松江钱庄的
Kaambia hapa kuna pesa mingi ya kutosha ambayo pia mtaweza kuipata baadhi ya mizigo ambayo hatujamaliza.
可以兑换。我办。
Basi hii ni kazi ambayo iko nje ya oda, lakini tutaifanya kwa kuwa hii kazi ambayo imeweza kuingia muda sio mrefu. Kuna mizigo ambayo inatakiwa kusafirishwa, inatakiwa kuchukuliwa na kuletwa kambini.
前面有个箱子，
Anasema na hii hapa ni kuweza kuikusanya na moja kwa moja tunaipeleka kambini. Sawa mheshimiwa, sawa. Ni sehemu moja ya bandarini. Lakini wakati anaenda kuchukua mizigo, akaanza kuwachapa risasi. Hiyo anarudi. Oho. Bwana bwana. Yote ni kupoteza ushahidi. Huyu mtu ni hatari sana babla. Huyu aliyobakia anataka kukimbia. Hakuna kuweza kwenda baba. Risasi ilisikika upande wa pili.
手。
Nini hiyo? Risasi kabisa hiyo.
是码头那边。
Taarifa ilimfikia mheshimiwa na mwisho wa siku akafuata mlio wa risasi. Mauaji hapa, binti anapiga picha kwa ajili ya kuweza kuripoti magazeti husika. Lakini pale kuna mmoja aonekana bado anapumua, yani maana yake yuko hai. Sasa anatoa taarifa zote. Ni mheshimiwa bwana mkubwa general wa jeshi la polisi.
鸦片在
云花路。
Sasa anasema ni mheshimiwa wa jeshi la polisi alisema kwamba anatulipa mara mbili. Hatimaye hapo hapo akaja kutumaliza hapa. Aha, na maana hii kitu inatoka katika sehemu kubwa, katika sehemu yani maana kuna kambi kubwa ambayo mzigo unaingizwa. Sasa jamaa amepata location. Sasa anakwenda hapo.
小马，
Anasema lakini shawa, inaweza kuwa ni hatari zaidi, kama basi acha mimi niweze kwenda. Has, taka kwenda kuingia hapo hapo. Yes. Katika hiyo kambi ambayo inasemekana madawa yapo ya kutosha. Na mzigo waliuletaga vijana na waliambiwa kwamba atalipo mara mbili baadaye. Kuna mzigo mwingine ambao anataka kufuata. Wakazama hadi ndichi, anachungulia namna hii.
就是那么干，不醉不休。来，
Kuna watu wako bize kinyama. Hao ndo walinzi katika hii sehemu leo. Wanakunywa na burudika, maisha safi. Pona mtu jamaa shangaa kazimishwa. Pumbavu lana sumaka. Sasa hawa ni walinzi, unaambia kuna mzigo mpya umeingia. Mzigo huu jamaa kafunua kwanza mzigo kwa wapi? Maana kuona kirahisi ni ngumu sababu kuna mabox mengi sana. Anautafuta uko wapi? Ile ghafla. Yes. Anakuta ikitu. Sasa hii ndio madawa yao ya kulevya. Yoyo yoyo. Lana suma kawa. Akawekea tu kitu. Ngoma kashika moto. Mara moto moto. Moto mheshimiwa moto. Baba na baba wakaingia sipo. Pondwa mtu mzee. Hiyo nakuja. Napewa gumi moja zito. Yes. La. Aha. Kuja tena. Akaruka namna hii. Tupia tupia madawa yao, vuruga. Moto wa hatari kasababisha. Na karibu akaweka hasara ya kutosha. Wengine waliungua. Mungu nisaidie. Mheshimiwa moto. Kuna moto ndani, kuna moto, kuna moto. Watu inabidi waweze kuitana. Ikavunjwa kufuri waende kusaidia wale ambao wanaungua huko ndani. Oya, sasa jamaa amekuja. Na kwaje mheshimiwa tena?
刚刚往那边 会追呀！
Aliyesababisha inaonekana atakuwa ameelekea hivi. Sasa akaonekana bwana pumbavu kabisa.
全部
Hakikisha na kamato laana. Sawa. Mshike mshike. Sasa ni mwendo wa kumkamata
哥，
kaka.
小马，我哥好像不……
Sasa kaka yuko wapi?
哎，小马，
We Shawa.
小马，
We mpuzi uko wapi? Cheki jamaa amefungulia huko upande wa pili. Oya, umeingiaje huko? Wewe acha kuuliza, twende ndichi. Dogo alipindukia. Ni mtundu kumbuka.
大人，这前面就没，再往前就……
Mheshimiwa, itakuwa ameelekea huku kwa ratiba ambayo inaonekana. Itakuwa ameelekea katika sehemu. Watu ni kusonga mbele, hakuna kumwacha.
大人，
Mwisho wa siku kama mheshimiwa.
不归咱管。
Hapa na imani kwamba ndiko sehemu ambako ameweza kuingia. Sasa ingia kwa nguvu.
他们闯进来了。
Sasa tunafanyaje? Wanakuja huku eti.
给我
Wanakuja hapa. Yes.
是，
Oh.
仔仔细细躲起来。
啊，
Sasa tunafanyaje? Tutapitia wapi sasa?
这没法躲。
Tunakimbilia wapi? Akaingia kwenye kabati, kaangalia kwenye kabati huko. Kuna nguo za kushanta. Watu wakazama ndichi bwana. Kila chumba wana search namna hii.
这儿快，
Search kasamna.
咱
Oya, itakuwa ni umu amejifungia humu ndani.
这个白色的办公
Na wasiwasi kama ni kimya hivi itakuwa ni umu. Sasa tunafanya kitu gani?
起，听说他的祖父还被咸丰年册封过，可千万得罪不起啊！管不了那么多。
Hakuna upuuzi wote. Piga teke ilikuwasha taa. Ashangaa hata kobize kinyama anafanya zao ni aje?
是你干嘛？
Nyewe upuuzi. Kuna mtu unamtafuta.
看不出来，我是问。
Anasema ni nani? Ina maana nyinyi ndio ambao mmeweza kuingia hapa, ina maana kwamba mliweza kutuharibia mipango yetu. Mlotia moto sehemu ya serikali.
穆先
Ama hapana, sisi tuko hapa muda mwingi sana.
万值夜班，
Toka kitambo niko na mtoto mzuri na kula la.
你教我该怎么打？
Kuna shida gani kwani?
有没有开？
Unataka kutudanganya sisi?
当然没有。
Mheshimiwa, nikudanganya nini?
业的值夜班。
Wakati kila kitu kiko wazi, niko na mwanamke, unaniona afu unaniambia unadanganya. Na maana nyinyi mtamu tuchezea akili zetu eh?
绑起来带。
Pumbavu wakamate. Subiri. Mara ghafla mheshimiwa anatoka. Sasa vipi mbona kwangu leo mheshimiwa, kuna shida gani?
同文馆馆长木子金，
Kuna shida gani General kuweza kuingia katika sehemu yangu, makazi yangu bila ridhaa yote?
这小子
Sasa nimekuja kufuata wapuuzi ambao wanaonekana wameweza kuingilia maisha yangu wapuuzi. Subiri kwanza.
这是我私人深夜在
Anasema mbona walikuwa ni muda mwingi sana hapa.
给总理
Wamekufanyia kosa gani kwa kweli?
纵火。
Maana kitambo toka mchana wako hapa.
个馆长，
Sasa unakuja mwisho wa siku unatuambia habari gani?
他整的跟
Toka mchana? Ina maana kwamba hawa wapuuzi ndio wasababisha huyu binti? Kaka wanamuonea aibu kaka.
这是
Anasema kwa kweli siwezi kukuambia kitu yote cha uongo, lakini ukweli tu nikwambie kwamba mheshimiwa, hapo utakuwa umelong. Hawa watu walikuwa hapa na nilikuwa nao muda mwingi sana.
且放过他。
Kwa hiyo labda uangalie utaratibu mwingine wa kuweza kuchunguza bwana.
您看呐，
Chunguza kwa upande mwingine vizuri, kwa umakini zaidi. Hapo unaweza ukafaulu katika mipango yako.
愿意给咱们朝廷办事，
Na imani utampata mtu ambaye labda anaingilia maisha yako, lakini hawa ni watu ambao wako hapa muda mwingi sana.
要是也成，
Sasa nitakuwa hapo tumeweza kuelewana kile ambacho mimi naweza kuongea na kimekupata barabara.
玉给我，可别把事情。
Okay, mheshimiwa, tuangalie basi sehemu nyingine au unasemaje?
你小子，
Nikigundua kama nyinyi ndio mmesababisha, nitakuja nikate vichwa vyenu, sawa?
先看在饶你们一命。
Na wakata vichwa vyenu wote wawili.
撤！
Hebu twende.
大人，
Asante. Safari njema mheshimiwa.
恕不远送。
Puuzi kabisa, afadhali mvoenda.
哥哥，怎么突然回来了？
Kaka.
刚才吓死我了。
Anasema ulikujaje?
给孙文先生整理资料。听到
Ghafla tu nilisikia kelele na nikajua nilikuwa huko ndani. Hamna shida.
刚刚严青天说你们在
Huyu vipi tena ambaye amesababisha hayo?
小马，
Huyu ni rafiki yangu.
他屁。
Alikuwa ananisaidia kazi na ameweza kunisaidia sana.
进屋说。
Hebu ingia ndani.
什么？
Unasema inawezekana vipi kuweza kupatikana hasara?
再给我说一遍！我跟你说，
Yaani wewe ulikuwa wapi mpaka moto unaweza kuwaka? Ina maana ukuwa mwangalifu katika mzigo?
件事情，你知道这不是开玩笑的，听明白了吗？如果做不到，我就杀了你！滚出去！
Toka hapa. Sawa mheshimiwa.
来，两广总督
Haya, baadhi ya mambo yanasambazwa mtaani namna hii.
商社结盟，来看洋人
Vipeperushi, mambo ambayo yanaendelea katika sehemu yao.
中华土地。
如今货被烧了个精光，可杨大人早就发下话来了，念在多年和
Jamaa kaja kwa mwenzie huko. Huu kumbuka ni general, askari.
让，
Ina maana hii dawa, hii biashara inaendeshwa ikiwa inaendeshwa na watu tofauti, lakini askari ni mtu ambaye anashirikishwa ili mipango mingine iende sawa.
然后也不行，你烧。
Ndicho ambacho anatumia waheshimiwa. Wakiunga ukaribu na huyu mtu, mambo yanasonga mbele. Ghafla pale pale barua.
王爷怎么说？
Ni mheshimiwa.
革命党的报纸
Anasema mheshimiwa, bwana Hou inaonekana anaingia hapa mapema zaidi.
参了广东买鸦片，
Ina maana kwamba anaingia katika Guangzhou mapema zaidi.
摄政王让他
Sasa tunatakiwa hii biashara kuifanyisha kwa umakini wa hali ya juu.
如今除了马上找到凶手，让洋人满意，还得赶紧压下这件事。
Asema ikiwa mtu huyu anaingia hapa na tukiferisha biashara itakuwa ni hatari zaidi.
可如同大海捞针呢。
Anasema ni kweli, sasa inakuwaje?
昨晚亲嘴的那，
Nachochukua mimi ni uangalifu upande wa kazi yangu.
还有那个叫
Lakini pia kuna vitu ambavyo natakiwa niweze kudili navyo ili niweze kuwa napata pesa mingi kuliko hata.
看，
Ni taarifa ya mheshimiwa anakuja, ukiucheki kwa makini ukucha Ni yule sasa Bwana Ho Su.
臣严青天。
Bwana Ho Su anakaribishwa katika sehemu. Ana ukucha mmoja wa hatari, kumbe bado yuko hai. Ni mwaka mmoja aliweza kumshambulia dingi wa mzee mzima wanamuita Shaua.
严大人，
那日货到广州港，
Haya, mheshimiwa anakaribishwa ndani, hatimaye anapewa ripoti zote ambazo zinazidi kuendelea.
人是货
Ina maana kwenye kazi ama biashara ukiangalia kwa umakini, huyu mtu anahusika, na huyu ndio jamaa ambaye alikuwa ni general.
怎么说？
Analeta taarifa husika hizi hapa.
成法办，有人赔偿。
您可知道，
Hasa ni kijana mmoja ambaye amesababisha kuweza upotevu wa hii kitu, lazima tuweze kumkamata kwa hisia kubwa sana.
真正
那些都是幌子，咱们的事儿，赔钱割地就能摆平洋人，大不了
Ikiwa yeye ameweza kufanya hivi, sina budi na mimi nitumie njia ya siri kwa ajili ya kuweza kumtengeneza vizuri barabara, alafu mambo mengine yatasonga mbele.
罢了。有一次，地点，
Maana sidhani kama biashara inaweza kuanguka hivi hivi kirahisi ambavyo nyinyi mmeweza kuchukulia ama kufikiria.
洋人来对付这些革命党。
Sasa nataka muende kuona kipi ambacho kinafanyika.
是，
Sawa mheshimiwa.
严大人
Na mufuate yote ambayo mheshimiwa anaagiza.
秘密多
Hakikisheni mnakuwa makini sana.
党的，
嗯，
人那边的事情要
Nadhani kwamba sina mengi hapo.
啊，生意还
Itakuwa uelewa umeweza kufuata njia yake. Umeelewa kila kitu.
兴国是风雨飘，
Na hakikisha hakuna kitu yote inatoka katika nyumba ya huyu mdogo ambao wanamuita Shaua.
乱世相
仓库那边可有线索？
有一个小子十分可疑。
Asema huyu mtu ni mtu mkubwa sana, babake alikuwa na uwezo mkubwa sana. Vipi ndo huyo?
王爷，您亲自去。
Kamba sina uhakika, labda twende tukaangalia hapo po.
嗯，
Lakini hapo wataingia kwa dili maalum.
啊，
Dogo mzee anasema kwamba kuna mtu anamfahamu.
言干什么？
Huyo mtu alimwachaga na mtoto, lakini amempoteaga kitambo kingi sana.
扔蛋
Kumbe ndo huyu mama sambamba na Chali.
我儿，有小心点。
Na yule Chali wanamuita Loshan.
啊，
Mara ghafla mheshimiwa amekuja. Wageni, wageni, njoni bwana wageni, mkaribie mnywe pombe ya kutosha.
酱萝卜还要酱豆。
Mheshimiwa sasa kuvua kofia namna hii.
是一家老。
Asema tunashukuru sana. Mama akimcheki kwa makini, anakumbuka ni mtu ambaye ameweza kuangamiza utamu, yani mama, yani ameweza kumwangamizia mumeo. Yes! Akimwona itakuwa ni hatari zaidi, abidi aweze kuficha sura.
你干嘛去啊？
买萝
Anasema vipi ondoke? Akasema wakaribie, lakini sasa pombe na imani kwamba haiko nyingi sana katika sehemu.
老傻，
Anasema mama, wageni leo wamekuja, inawezekana kama ni mabosi makubwa sana.
跟你说话呢。哦，
Anasema vipi hamtaki pesa? Akamwambia mama yangu anaona aibu, itakuwa ni mama.
今天
Usiseme hivyo sana.
个天儿啊！
Usiseme.
天儿也可以，是吧？
Usiseme hivyo bana. Bana hapa sasa hivi pombe imekuwa ni ngumu sana.
干点杂活。
Mheshimiwa, unaweza kwenda tu ukaangalia utaratibu hata mgahawa mwingine.
儿子，
Au unasemaje mheshimiwa kuhusu hilo?
知道了，我娘记得。
Anaondokaje wakati pombe ipo tumeleta jana tu?
站住，大婶儿，
Asa mama anataka kumtutongoneza mwanawe.
对，话要客，
Ni ngumu. Anasema licha mmeniambia kwamba uwezo wa pombe ni mdogo sana, lakini mimi nataka niwa escort kuweza kufanya biashara kubwa sana na nyinyi.
要知道，
Hapo ndiko ambako mtajivunia uwepo wangu.
你说对吧，小伙子？
对，
Basi hamna shida. Dogo alikubali kama ndio. Ajifunika tu namna hiyo.
不管是
Sasa pombe yenyewe kidogo, wageni tunafanya nini?
娘，你总赶我干嘛？
Hebu njoo kwanza. Wewe andae mambo mengine bwana, kaoshaosha hata vyombo.
这是我们家王爷，
Anasema jamani, mbona mko hivyo?
打听打听。
Mheshimiwa yuko hapa, kila mtu anajificha jificha, mueleweki. Ampange kitu ambacho kinaeleweka. Mheshimiwa anataka kwa escort.
烧仓库啊，你哪只眼睛看见我儿子烧仓库了？这事儿严青天不是已经查清楚了吗？不是我儿子干的，你们就别触霉头了。
夫人，
Sasa mama inabidi aweze kujitetea, sema madam, ikiwa kama huhitaji msaada wangu pia basi ni vizuri, lakini niko tayari kutoa msaada kwa moyo mmoja kwa ajili ya kuweza kuifanya hoteli iwe kubwa zaidi.
天了货，人很，要是知，
Alafu nami nilitamani kuwa na kunywa katika sehemu kwa sababu ni hoteli moja yenye muonekano mzuri.
要是跟管
Lakini ikiwa kwamba hujaridhika moyo wako, Basi acha mimi nichukue fursa ya kwenda.
发的，口音，
Sitoweza kukaa hapa muda mwingi sana kwa sababu na kazi nyingi za kufanya.
难怪这酱菜做的是如此地道啊！
地道，地道也没见您买呀。大人，我这店小，请您这。
Mheshimiwa, basi tuende. Akamwambia angeosha hata vikombe kwa sababu hapo alipo anataka ajulikana.
就先告
Basi wakati mheshimiwa akamwambia basi fikirieni, baadaye mtakuja kurudisha jibu.
也有20岁。
Mtakapopata jibu na hapa siku 12 utapata jibu, utakuja kule ofisini. Sasa mzee kabla hajaondoka akacheki kwa makini, huyu mama akamuishi vizuri. Na vile kujificha jificha ametengeneza hisia fulani.
嗯，
Wakati mama anamtoa mzee mzima anamuita Losha.
怎么了，梅姐？
Nini shida? Madam,
你倒是说话呀！
niambie basi nini shida?
老师，
Asema Rosa,
我看见那个人了，
ulikuwa hujui tu.
人啊，
Nini?
在意。
Mume wangu.
在意。
Mume wako?
娘，
Nya, mama.
在意是谁啊？
Sasa si useme tu ukweli.
我不是在闲晃什么？
Babu, nazungumzia kuhusu nini? Ina maana wewe nimekwambia usiweze kuleta fujo pale lakini bado unaleta.
吃错，怎么走？
Mama, hatuna haja ya kuweza kuzungumzia hayo kwa sababu tuzungumzia wale watu ambao wameondoka. Mama analia anasema ni ngumu sana stori yake.
去哪儿？
Ni ngumu huwezi kusimulia?
天山，
Siwezi.
松花江，
Labda siku nyingine.
反正越远越好。
娘，你到底怎么了？
Anasema natamani kuhama hapa. Kaba mama, kwa nini uhame mapema hivi?
儿子，
Mwanangu,
我今天跟你的事，
usolijua sawa sawa na sikuakiza. Huyu ndo ambaye amemuua babako. Unasema ina maana kwamba babangu amekufa ndo ameuliwa na huyu mtu?
在哪儿？
下午来，
Sema ndio. Ndio mtu ambaye amemuua babako.
我们赶紧走。
Tafadhali usiende. Kama hapana.
我觉得小马说的对，我们不用走，走
Jamani, simuangalie jinsi gani kuweza kufanya tutoke kama ndo kweli huyu ndo mhusika, maana anaweza akarudi tena ikawa ni hatari kwa upande wetu pia.
伪地人，
Tukakuta wote tumeangamiza maisha.
谁不知道？
Yaani wameangamia.
你别着急，
Hasa wanawaza kwenda wapi? Kama lazima twende hata nje ya mji huu.
看清你，你一直在马车里，要是认出你来了，今天他不会这么轻易就走了。
我一定要替我爹报仇。
Anasema kwa kweli mimi siwezi kuamini. Puzi jinga kabisa hii.
报什么仇？
Asubutu vipi kusema ujinga? Ina maana unaweza kumshambulia huyu mtu? Anamweza?
哎，梅姐啊，准了。
Madam. Vipi?
你不卖了？
Anasema nina kazi za muhimu za kuweza kufanya tafadhali.
哎，今天来。
Oh. Puzi kabisa. Kazi za muhimu, yani uko busy. Yule mzee akaja mpaka hapa.
当年马凤鸣与我比武，他是
Wakati historia yote hapa hii.
的妇人分婴儿，如今，
Mama alibaki hapo kwenye magu na akakimbia na yule mtumwa. Na akawakosaga, yeye akabaki peke yake amemuua master. Yes.
我派人去打听了，
Lazima mheshimiwa tufanye tuende.
的确，桃花居人称小马，
Maana watu wengi sana hatujapata bado.
你本姓纳兰氏，是从京城来的。
纳兰氏，20年前，
Anasema nakumbuka zamani sana.
哥哥，当时
Ni mwaka mmoja uliopita, lakini hiyo ilikuwa ni mwaka 1910.
养，后
Kipindi hicho Kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye aliweza kuniingilia kazi yangu na nikamfanyia kitu kimoja kibaya sana, lakini pia familia yake ilikuwa nje ya familia, yani alikuwa mbali nayo, ikanitoroka, na mwisho wa siku nikajikuta nimefeli na wasiwasi na watu ndio wamekuja kulipa kisasi.
这个茶是又涩又苦，看来你这个日子过得也
Anasema sasa kiufupi kinachotakiwa kimoja tu, tunataka twende kuangalia hapo, kama ikihakikisha ndio ndiye mwenyewe, kitu nitachokumfanyia hapo itakuwa ni historia moja kubwa sana.
不管这不是那小子看
Kweli walikuja mpaka nyumbani. Sasa mheshimiwa amekuja mpaka hapa, anataka aweze kukamatwa mwanamama sambamba na mtoto wake, kwa sababu ni watu ambao yeye anahisi itakuwa ndo wapo kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Anasema shida gani tena? Umekuja kuweza kuongea kwa amani, nasema sijui hataka kutupa mradi nini tena? Kuna shida gani askari sasa hivi? Mama akamuona mzee.
算一
Kama ni mimi hapa ambaye nimekuja, nilitaka kuweza kuwaongezea msingi wa kazi yenu ama biashara yenu.
嫂夫人，别
Ah, wewe binti,
端起吗？
我
tumekutana tena kwa mara nyingine toka mwaka 1910.
找棺材不塌，
大爷，好歹你也是皇，
Nasema kweli nimekukumbuka vizuri sana.
你祖宗丢脸。
Wewe ndio ulisababishaga yote wewe.
能让我丢脸
Lakini ilikuwa ni nje ya uwezo wako na mimi nilikuwa nje.
绝了。
Ina maana huyu ndo alimuua baba?
应该是我来找，杀我们还有天理吗？
Pumbavu. Huyu ndo alimuua baba huyu. Ina maana umemuua baba afu unaongea kwa kujidai hivyo mbele yangu?
这一切，
Anasema hapa kitaugharimu kifo kitaka kuleta upuuzi.
你们本这二十
Hiyo ilikuwa ni kisa cha ukoo na ukoo, lakini sio ilikuwa sababu ya wewe.
代宗师江湖，但
Lakini mpaka sasa unajiona una survive ni sababu tu kwamba ilikuwa sio ugomvi wako.
受恩怨所，不懂得脱尘避世，
Mwisho wa siku umeweza kuingilia mipango mingi sana na umeweza kuidhalilisha serikali, umeweza kuchoma moto serikali.
那是咎由
Kama unazungumzia kuhusu nini wewe?
如果人人
Wakati wewe umemuua baba yangu mzazi kabisa, wewe mpoazo.
什么区别？
Wewe nitakuwa kibao. Wewe subutu kuongea hivi na mheshimiwa.
滚！
Wewe mjinga nini? Nasubutu vipi kumpiga mtoto wangu mheshimiwa na kumuongelea hivyo?
做醋酱菜。
Sasa unasubutu kumpiga mtoto wangu? Pale kila mtu na lake.
仓烧的，也就是那些革命党干的。但如今你这番话，我倒
Anasema ikiwa unanisingizia mimi kesi ya kuweza kumuua mtu ambaye nyinyi mnamfahamu, mimi wakati simfahamu, hii ina maana gani?
我嫌
Wakati nyinyi ni watu ambao mshafanya makosa na ikiwezekana mtoto wako tayari ameshafanya makosa ya kuweza kuchoma serikali.
原来你才是大烟膏子，
Anasema anazungumzia nini huyu? Ina maana mimi sijafanya kitu yote na sijachoma serikali yenu, lakini bado umeweza kufanya uhalifu na hutaki kuweza kusema ukweli. Kama sawa sawa.
好，你不愧是有乃父，
Sasa ikiwa mimi nimemuua baba yako, kwa nini serikali siweze kufuata mkondo wake na kuweza kunikamata toka hapo mwanzo ambayo nimeweza kumuua baba yako?
是不是你烧？
Ina maana hii ni habari pia ambayo unadanganya.
不说是吧？
Sasa mtakamatwa na mtahukumiwa. Ile ghafla mama anataka kujibu. Mama, ya. Yo. Twende kazi baba. Kapakiwa mama kwanza, double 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 kick. Kakaa mbali. Say, hii mashine ni shida. Eh bwana, takusogea pipe hizi hapa. Yo yo yo. Hapa sasa ni balaa. Dogo anataka kwenda kutest mkono wa mzee mzima. Che! Bwana, akapewa mzito. Karudi tena hapa. Haya, hii shida baba. Huyu mzee ni baraa na skills za hatari. Cheki kwanza. Sasa akapangwa tena. Yes. Taka kujaribu kama bahati yake. Kaminywa ni aje. Kapewa mzito. Yes. Hapo mbali. Se, sawa. Yo. Ngama akasimama tena, bado ni mbishi kinyama, kumbuka ni mtukutu. Oh. Sasa master akacheki vizuri. Dogo ni mtukutu. Tako challenge tena, kapanga tena. Aha. Rusha kagua kakamatwa, kabindukana kamgonga kidevu. Eh, mheshimiwa. Awe, akaona ile tepanga, kagonga panga namna hii, takusogea. Yes. Kaikiwa chini ya ulinzi. Hakuna uwezo wa kusogea. Na maana serikali imeingilia kati. Hii ni sare serikali. Jamaa ameonjwa. Kudadadek.
兔崽子！
He. Oh. Basi haikuwa na jinsi, inabidi waweze kukamatwa hawa watu.
Anatamani kuua, yani anatamani kuua kinyama. Taka kusogea tena wewe. Yes. Ghafla pale pale kuna kitu inakuja mzee. Ikagongwa kwa mkono namna hii. Kuna mashine imeingia ndani. Mzee mzima anamuita Losha.
老少，
Losha. Yes.
来的正好。
Wewe. Agafa amekamatwa. Asema Losha, mama, kimbieni. Akatanua namna hii. Che. Bala. Ah. Se. Pipe hizi hapa mzee baba. Panga ili hapa. Jamaa kachomoa. We. Mkisubutu kusogea na bomoa mkuu wenu. Na mpiga. Jamani, shusheni silaha zenu chini kwanza. Shusheni kwanza. Se. Jamaa kachomoa ligula kuku sijui amepata wapi. Mheshimiwa jamani, mheshimiwa we. Mtoto, hebu twende kwanza. Lakini mwanangu, twende, achana naye kwanza. Twende, tatambua njia nyingine ya kuja kumsaidia. Losha anamlazimisha mama aweze kuondoka naye. Ndicho ambacho dogo alikuwa anakitaka pia, kusalimisha maisha ya mama yake mzazi. Akapata nafasi ya kutoka. Se, kimbiza kimbiza na akimbizia wapi? Eti watu wameshaondoka. Ndio nakimbiza. Dogo amechoka, lakini alijisikia angalau tabasamu kwa kuwa tayari mama yake ametoka katika mikono, akalala tu. Mheshimiwa uko sawa? Kitu pumbavu. Yes. Amana sura ngumu. Oho. Asura ya hatari. Tuachana hayo wakati huo jamaa.
你拦着我！
Asema mpuuzi umefanya ujinga gani? Kambe kitu yenyewe ya bandia tungekaa pale tungeweza kunini tukimbia kwanza bana. Jamaa mnaga hata kitu. Akaja moja kwa moja mpaka kwa binti wanamuita Shishi.
老傻，
Anasema Losha,
你不该救我。
natamani nimfuate mwanangu.
梅姐，
Lakini madam, subiri kwanza bana.
要是
Kwanza hali yako bado ni mbaya. Sasa utasubutu vipi kutoka?
我哥哥已经连
Subiri uweze kupata afya nzuri. Kakaangu ataenda kutoa msaada na atajua jinsi gani ya kuweza kumtoa mwanao.
上话的。
Wala usijali, siamini. Namtaka mwanangu.
他这人
Haiwezekani eti.
就算他有，
Anasema huyu mtu ni mtu hatari sana, hanaga malengo mazuri.
他也
Siku za nyuma aliweza kuniulia mume wangu. Mwaka mmoja ulipita nilikuwa huko naishi kijijini. Na siku moja tulikuwa tunasafiri, ndo aliweza kumwangamiza mume wangu kwa kuweza kushindwa kuchallenge naye.
该算了。
Simwachi mwanangu, atamuua.
要去我去，你不能去。
Asa madamu, mimi nitaenda kumsaidia baadaye. Subiri kwanza.
哥哥，怎么样了？
Kaka, vipi, mpata ripoti gani?
小马现在被关在总督府后院的柴房里，我找了一晚上的人，端亲王跟总督府衙门都走不动。
Taarifa zinaletwa upande wa pili, mambo yote yanayosonga kwa mtaani. Na taarifa ambazo ziko huko ni taarifa ambazo tayari zinavujishwa, taarifa mbaya sana.
他们是想私结，这事和烧仓库搭着，没准能从洋人那想想办法。
Sasa inakuwaje? Taarifa bado si njema, lakini ghafla pale pale kuna mtu anaonekana amepiga ninja, black ninja miso. Kimcheki kwa vizuri, kivizuri ni mwanadada. Sasa sijui ni nani. Akachomoa kwanza panga zake mbili namna hii. Twende kazi sasa. Ha. Yoyo. Baba na baba kumekucha. Che. Chinja mtu. Kamteka ulaana. Sasa nani tena huyo? Kwenye ile kambi ile ya Kichina ambayo serikali inahusika. Toboa mtu beto. Kuja. Yapo. Ala. Babla. Chinja. Afai. Ubinti afai.
住手！
Mara ghafla nani tena huyo? Mheshimiwa mwenyewe ametoka.
毕竟是我们的贵
Ni nani tena ambaye amesubutu kuja kuweza kuleta fujo katika sehemu hii?
吧，嫂夫人。
Au ni wewe mama nini? Amemwona alikuwa anamtaka. Akavua kabisa kitambaa.
在
Anasema ndio ni mimi hapa.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kumfuata mwanangu.
什么都不知
Naomba mwache mwanangu aendelee kusurvive.
给你。
Tafadhali, kitachokutokea ni kibaya zaidi.
真是母子
Asema na maana kwamba utakuwa umekuja mwenyewe kwenye mdomo wa mamba.
吗？
Nilikuwa nakutamani muda mwingi sana.
可是我
Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye umeona matukio yote.
只想就会小吗？
Haijalishi ni kitu aina gani, lakini naomba mwache mwanangu aende. Ni ngumu sana.
能让夫人
Kwa sasa tayari umeshachelewa.
那这笔账，
Unafikiri bado nakuogopa? Hamuogopi mama, anasema muogopi. Akaweka vizuri visu yake. Arusha namna hiyo. Za baba kaikataa. Afu ngoma ikarushwa nyingine. Hiyo. Ha, twende kazi baba. Eho. Akapisha. Anakwenda akamkamata. Pumbavu. Taka kuleta marukaruka hapa. Amepitia kwenye mkono wake. Kamrudisha huku huku. Bado baba nakuja mama. Chi. Ah. Papasa. We. Pigwa ngumi moja kule. Mara ghafla Chalio anamuita Losha anakuja. Alipitishiwa hiyo kucha mapema tu. Losha! Se. Pale pale Chalio anamuita Losha anakata moto.
我们王爷这次是微服广州，不方便露面，十分抱歉。
Haya, mambo yako safi. Hii serikali yote inaambatana na watu ambao wanafanya biashara za haramu sana. Lakini ghafla pale pale mtaalamu analetwa mpaka ukamwambia mheshimiwa, ndio huyu ambaye alikuwa anasumbuaga sana, na mwisho wa siku akaweza kuleta hasara katika biashara.
你小子，赶紧
Akamwambia, pumbavu wewe, unanitukana mimi wewe? Ndo. Wewe unasubutu kunipiga mimi? Kapigwa.
道歉！
Anasema mimi subutu kusema kitu yote, na biashara zenu za haramu lazima zitafahamika.
不当王国。
Ngine
再说一遍，14，
anasema hivi, biashara zenu za haramu lazima ziwe wazi.
嘴硬，
Chochote mnachotaka sisemi na sifanyi chochote.
我俩就
Sasa angalieni kinachoenda kuwatokea. Anapigwa tu ubishi
上就死了，你也活不了几天。
mbele ya mheshimiwa mzee, lakini bado dogo ni mbishi, hakuna mnyoko hata mmoja. Simama ghafla, hebu subiri mheshimiwa.
告诉你一个好消
Sasa wewe utakuwa fundisho kwa wengine, utapenda show ambayo itaweza kujitokeza, yaani utakuwa fundisho barabara, kwa sababu tayari tuna kitu muhimu sana katika maisha yako.
息，今晚夜闯总督，
Losha amekufa na mama yako yupo mikononi mwetu, na akifanya mchezo tunamuua. Sasa hiyo inakaje? Akacheka na anacheka wote, jamaa anacheka uchungu. Tafuna sijuko, Mungu wangu, mzuka. Mbavu. Anamkumbuka Roshando, anaambiwa amekufa, maskini ya Mungu. Kijana ambaye alikuwa anaishi naye siku mingi sana, na huyu ndo mtu pekee ambaye alikuwaga anaendeshaga ule mkokoteni wa mheshimiwa toka kipindi hicho. Basi hatimaye mheshimiwa alikamatwa na kuwekwa gerezani. Itakuwa ni fundisho kwa watu wote. Ina maana hii itakuwa ni bonge ya surprise kwa wanakijiji, watajua kwamba hii sio serikali ya kuweza kuchezea, lakini aliyekuwa wao wanafanya uhalifu wa hatari. Mara ghafla kuna mtu akaja katika jumba la polisi, yani kule gerezani, akatoa karatasi namna hii, akaruhusiwa kuingia. Sasa kumbe ni kaka yake na binti.
小马，
Oya wewe, Shawa. Sasa oya, Dingi yuko wapi?
怎么成？
Kwa amekufa nini?
我带你回。
Oya, twende nyumbani tu. Twende bana. Bidi amnyakue na kuondoka naye. Anataka kuweza kumsaidia. Sijui ameingiaingiaje huku Mungu wangu. Haya, kwenye kanisa moja. Huku binti anakuja mbio kwenye hiyo kanisa. Simara huku upande wa pili kama kawaida watu wanazidi kutoa taarifa. Kuna madawa, kuna madawa. Vipeperushi vya kutosha mzee. Kuna wanaharamu hapa mtaani, kuna wanaharamu. Mji wetu una wanaharamu wa kutosha. Lakini leo yule madamu ambaye alikuwa anagombana gombana na mama, kwa kweli alisikitika jambo hili. Alibaki tena lile bango pale. Lakini Charlie amesaidiwa, yuko hapa kwenye hii kanisa. Na hatimaye binti yuko hapo. Yaani dogo amepigwa mpaka,
希望你能好好练习这本
lakini bado anakumbuka maneno ya mama yake, jinsi gani maisha na yani jinsi baba yake alivyokufa.
青年来强身健体的。中国事，
Maana baadaye alielezewa tena historia ya mzazi wake ama baba yake kuweza kupoteza maisha.
保护娘，不再受人欺负。
听明白了。
Yes, binti
哥，
sema kaka, akatoa jamaa yangu amerudi.
小马，
Asema Shawa, vipi?
这可不是我认识的小马。
Asema tafadhali naomba uamke Shawa, maana kwa sasa mambo mengi sana ambayo tayari yako nje ya uwezo wetu, ni matatizo mengi sana.
怎么样嘛？洋人狼子，
Lakini kwa nini hamkuwa waangalifu wenyewe katika utendaji wenu wa kazi?
这，你知道孙文先生是多
Ikiwa kama mmeshindwa kujilinda mpaka mnakamatwa na mama yako anashikwa anakamatwa, hii inakuwaje?
建立一个，你一个男人多振奋。
Ina maana kwamba yote itakuwa wewe na fujo zako umeweza kusababisha hapo nyumbani kwenu. Sema neno naongea kaka ni makali sana. Hatimaye
我没有。
asema vipi mmaliza?
小马，你错了。
Shama, kwa kweli imenisikitisha kwa sababu tayari mnaweza kupoteza watu muhimu sana.
我相信替老傻报仇，替千千万万的中国人报仇。
Anasema Losha tayari ameenda. Sasa unafikiri kuhusu mama yako inakuwaje?
但是现在你不是，你的心死了。
Mnapaswa muwe waangalifu wakati mwingine. Hii ni serikali, ni ngumu sana kwenda kushindana nayo serikali.
区别。
Kwenda kushindana na serikali ya bara. Watu wanatembea katika mikono ya serikali. Ina maana kwamba wauza madawa lakini wanatembea kwa serikali. Si hela ipo. Hela ipo, maisha magumu. Unampa askari pesa ya kutosha, anaacha kufanya, anaacha kiapo chake.
王爷，他被保出，
Mheshimiwa, Shawa ametoroka.
什么？
Ameenda?
被保住？
Ameondokaje sasa?
不告诉我们是谁保，
Akamba ifahamiki, lakini huyu mtu ameweza kutoka gerezani. Taarifa inakuja upande wa pili. Haya, kumekucha.
他娘
Ndo mtu ambaye anamwaza peke yake. Vipi kuhusu mama yake? Mama yake bado tunaye.
我杀了他。
Na tumemwandalia show moja ya kipekee sana ambayo hii itakuwa ni burudani, na ana imani hapo ndiko ambako tutamkamata muhusika.
放他走，
Anasema sawa, ni vizuri kwa sababu mazari unacho kitu cha muhusika.
他肯定
Kama kina umuhimu kwa muhusika, lazima muhusika aweze kukitafuta.
房屋想要
Basi ni njia safi sana ambayo imenyooka na na imani matunda yake yako mbele.
带他娘去桃花居。
Sasa acha tufanye hicho ambacho kinaenda kufanyika. Naenda kamwandae na tuweke hiyo show. Mama amewekwa hapa ni kama msaliti wa serikali,
桃花居的居民
lakini anahitajika mtoto wake. Anasema huyu ni msaliti wa serikali, lakini pia mtoto wake naye pia ni msaliti, amekimbia, na aweze kujitokeza kwa yote ambaye anamfahamu, aweze kumtaja, atapata pesa mingi sana.
必将满门抄斩。
Na asipojitokeza muhusika, basi Atakufa. Asema sio tumfahamu mpuuzi kabisa wewe. Dogo ana ujasiri gani kumjibu askari kamchapa kibao. Pumbavu. Ya, jibuje ujinga huo.
小马，
Mama amewekwa hapo Shawa. Anatakiwa kijana anamwita Shawa ajitokeze mwenyewe.
你就别白费。
Shauma au Shawa.
你们这群刁民都给我
Na asipojitokeza ndani ya dakika kadhaa, yani tunampa tu dakika 30, 0:30 tunamwongezea. Asipojitokeza ndani ya nusu saa, huyu mtu anaangamizwa kabisa. Anakufa. Shawa ajitokeze hapa, la sivyo ajitokeze mtu yote ambaye atakaweza kumtetea. Imeisha hiyo.
小马，他还没有死，
Asema Shawa. Asema mamako amekamatwa. Asema vipi, yuko wapi? Umemwona? Kama ndio, yuko katika sehemu husika ambako anaenda kufanyiwa mauaji, na usipojitokeza wewe inakuwa ni hatari kwa maisha ya mama yako mzazi.
又来。
Sasa nini cha kufanya?
姐，
Taarifa binti anaweza kuzileta ni dakika 30 tu zimeweza kuwekwa hapo. Yes, kwanza kakingwa ngumi ya kitaalamu namna hii, ikapanda mizuka. Alikuwa anasomaga kitabu kimoja ambacho baba yake alikuwa anakifahamu vizuri sana. Ya kitabu baba yake alikuwa anakisoma barabara, na mama alimkabidhi mtoto wake siku zote, waga akifanyaga makosa anampaga hii kitu baba, mazoezi ya hatari. Yes baba, cheki mambo hayo mwastaili mzee baba, kwanza akayapiga namna hii. Ya baba, Angry Fist, hatari sana. Haya sasa mzuka umepanda. Chia. Aha. Arra. Haya baba. Kumekucha. Baba na baba. Twende kazi tukaone sasa mkono. Ni final final namna hii. Ndani ya dakika 30 mama amefungwa juu. Kuni zikipamba moto, moto ukiwa mkubwa, mama atakufa taratibu kwa maumivu ya hatari. Maumivu ya hatari, atakufa hapo juu mzee. Lakini pale pale buti la jeje linaingia. Cheki kwa makini. Buti la jeje linaingia na mtaalamu anamuita bwana Shauma au Shawa. Watu ananyoosha bereta namna hii. Yes. Ye baba jamani, pigika balaa. Fanywa matibabu angalau ya siku moja. Mambo mengine songe mbele. Njemba anarudi tena kivingine. Yes.
我小马
Asema Shawa ama Shawani huyu hapa ambaye nyinyi mnamhitaji. Mna shida naye gani sasa?
国家兴亡，
Ikiwa ni wanaume wa ukweli ambao mmetoa dakika 30, kwani leo mnataka kuweza kutumia silaha kwa ajili ya kuweza kupambana na watu dhaifu?
那就休怪
Serikali ambayo inajiamini na watu wenye nguvu, lakini mwisho wa siku mnaweza kutumia yani bunduki kwa ajili ya, na tena kwa raia dhaifu ambao wako mtaani wanazurura. Inabidi silaha ziwekwe chini kwanza. Haya maneno ni makali mbele ya raia. Oh, tolea amri ya kupishwa, mheshimiwa anaingia. Mama yuko hapo mzee, kuni zikipamba moto.
娘，
Nya mama. Mama. Cheki mama yuko hai. Mama yuko hai.
儿子，
Anasema mwanangu,
娘从求求你什么来？
naomba tu ufanye mpango uende. Hapana, lazima niweze kukusaidia hapa. Watu wanasubiri, anasaidiaje? Shoma,
别管娘，
tafadhali nakwambia mama anko, nenda tu. Ni ngumu sana kuweza kulinda sheria ambayo tayari imeshafichwa. Ngumu kuweza kulinda takataka ambazo ziko
那我就
zimefichwa katika mgongo wa serikali. Twende kazi baba. Kwanza kapakiwa box mzito, akapigwa teke moja, double kick namna hiyo. Sasa twende kazi, kakingwa. Yes, mashine ya kazi. Aha, 10 challenge kwanza na askari. Au jamaa akiwaga na hasira, tampenda. Kuja hapo kwanza kapigwa ngumi ya mguu kibo, mguu umewaka moto mzee kilo.
Jamaa yeye akaijua, cheki kwanza ngumi inavyokingwa. Akapewa box akapenya. Angry Fist unaambia gumi la hasira. Kula la lake. Oho, cheki kwanza jamaa ameiva, hiyo ngumi imeiva. Ukipigwa namna hiyo ukirudia mara ya pili ikikupata barabara ujue hiyo hajakugusa. Sasa kamba hii hapa mzee. Anasema sawa. Sawa. Kamba inaenda kukatika na mama na kwenda chini maana inaenda kuungua. Rara. Bili kwanza aweze kumsaidia mama. Yes. Aka mama Jujafa kagonga vile vigongo. Ile wakaza na gonga ile gogo moja likampita mzima mzima. Akalipisha namna hiyo. Jamaa kaenda chini, mama yuko hapa. Lakini wakati mashine kazi nakuja. Hoshu ni hatari, kamgonga mtaalamu. Hapo. Jibu mashambulizi. Akata binti na kaka yake wanakuja namna hii. Ni jeshi la kujitegemea la kiraia. Mheshimiwa! Si akajiingiza bwana. Pigwa box hadi kwenye maji, kwenye moto huko. Kumbavu. Jamaa akajua ai. Serikali yani wananchi wanakuja na majegeje wananchi. Wananchi inabidi wawe askari. Abai jamaa kache atoke mbio.
梅姨，怎么样了？
Mara ghafla pale pale blaza akaja akamsaidia
小马呢？
mama yake na Shawa. Kama Shawa yuko wapi? Huyu huku huyu baba. Hakuna kumwacha laana. Papasa.
今天我定
Nasema huu sasa ndo mwisho wako wa usaliti ambao umeufanya na kifo cha baba yangu leo nataka niweze kulipa kisasi. Baba yako ni mpuuzi tu kama wewe. Kapanda hapo juu mzee. Hiyo. Kuja tena. Zito. Kama hajakaa sawa. Akapewa, akamatia hapo juu. Sasa cheki mambo. Akapapasia za kutosha. Anatembea nazo. Hiyo hapo. Cheki hilo ligumi lina nguvu ya hatari. Enta tena. Bado jamaa hajakata tamaa. Enye afai. Oho. Fama siala namna hii mapema tu. Unakuwa umepoteza maisha. Akachapwa kwanza unywele wake ni hatari. Mshikaji akapigiza hadi chini mzee mzima ni mteshauma. Anakuja akajiburuza, akasimama tena. Ngoma imeiva na mizuka ya hatari mzee. We. Wo. Akacheka jamaa akajua da kazi imeisha. Mara ghafla anakuja hiyo. Kudadadeki piga ngumi.
有点力道啊！
Hii ilifika sehemu takatifu. Jamaa aliongelea. Hiyo pengine anaipisha namna akavunja mkono kibo. Akumbuka ni mapigo ya baba yake na Charii. Alimpiga akamvua kofia yakawa vizuri. Akamshushia namna hii. Wewe patamu hapo. Akaja malizia utamu. Kabonyeza ingine kwenye moyo. Pumbavu.
小马，
Mashauma. Se mama huyu hapa amevurugika balaa. Haya basi mama hakuweza kukaa hapa kutokana na serikali yenyewe inafanya upuuzi. Kaamua kuchukua mtoto wake waondoke zao. Akatengeneze maisha yao mbele huko.
哎，梅姨，上次的鸡，
Anasema watu jamani, kwa nini mnatukimbia?
小寡妇，
哎呦，梅姐，你怎么还叫我小寡妇嘞？
Wananchi walikuwa tayari wameshaweza kuwaelewa, hakuna jinsi.
给你了。
Lakini hawakuwa kuweza kubaki hapa. Sasa Shauma, kwa nini mnaenda wapi?
你们要去哪？
闹革命去！
Tende wote bana. Binti kakarudi kanataka kwenda na yeye. Ni mwaka 1911 mwezi wa 4 ndo mambo haya yalianzia mpaka mwezi wa 10. Lakini mwaka 1912 wanakuambia mnamo hiyo Februari hiyo mwaka 1900 Na 12 mtawala wa enzi alitia saini kuhusu habari za kuteka nyara, yani saini mambo yote ambayo yalikuwa mabaya yanafanyika, huyo mtawala aliweza kuyaweka wazi, yani madawa yote yaliishiaga hapo. Mtawala wa enzi, yani wa kiti cha enzi, unaweza kusema ni mfalme. Haya baba, hii ilikuwa ni picha safi wanaita Angry Fist sambamba na Love Voice mitamboni. Twende sambamba, usikose majabari mengine yapo ya kutosha. Wewe tukuungana nasi, karibu sambamba zaidi.